Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtetu kukutana kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi. Wamejitokeza mashabiki wa Zari kweli kweli, wamekuja kumshambulia Mange Kimambi wakisema kwamba hata kama amevaa kitu ambacho ni fake, wewe inakuhusu nini? Lakini hata kama amevaa fake, lakini ana gari ambazo ni za thamani kubwa sana, lakini pia ana nyumba, ana kila kitu, ana vitu vingi sana, lakini wewe ndio unakaa unamwambia amevaa fake wakati anakuzidi maisha mbali sana. Ni picha ambayo Mange Kimambi aliweza kuposti miguu ya Zari na kusema kwamba ila huyu mama ni kiboko, mpaka Red Bottoms anavaa fake, kiatu cha dola 700 tu hiki hawezi nunua OG, akaka emoji ya kuhuzunika. Yaani huyu mama kabati zima ni vitu vya Chinatown, halafu hajui hata kuwa signature ya stiletto za Louboutin World ni vidole vinakuwa haviingii vyote kwa kiatu. Akamtagi Fale Fantana akamwambia njoo uone hii kitu, alafu akasema inafutwa. Huyu akaja akamwambia kwamba, akaja akasema kwamba we naye mwenzio ana life yake, kaweza kununua magari iwe kiatu, toka zako wivu jamani, toka ununue kile kipochi original ukatutangazia wote hapa, ikawa shida. Ukinunua anavyonunua Zari itakuwaje? Mange Kimambi huwezi kumweza Zari hata siku moja. Wasema hata kama haumpendi sungula hawezi, hata kama sungula haikimbie. Wasema kwamba sema hizi feki zinampendeza sana Zari, basi avae tu hizo feki na wewe uvae original, mtofautiane kwa njia hiyo. Wasema mtanange ni mkali, Mange anashambulia kama nyuki huku akiwa naongoza kwa bao mbili bila na anaonekana muda wote anapata penalty, na mwamuzi anafunika tuta baada ya Zari naona hapa mtangazaji huyu asema nahisi itakuwa ni kama addiction fulani hivi. Sidhani kama hawezi kununua original kwa hiyo bei, ila basi tu kapita huko kutafuta vitu fake vya dola 5,000 akakuta vya dola 500 hawezi, acha atanunua tu, akizingatia mashabiki wake wengi ni maskini na washamba hawaelewi chochote. Dada wa Taifa na mimi kanichamba hiyo post eti kumuuliza shape sioni akani Sasa kwamba huyu ni mama wa zamani mpya, tunajua ana mambo mengi. Wasi kwamba jamani, kwani akivaa hivyo wewe unaumia nini Mange Kimambi? Wasi kwamba kwani kuvaa feki ni dhambi? We mpale, mbona wewe una wigi moja tangu mwaka 2017 hujawahi kubadilisha, unakaa kumwongelea tu Zari the Boss Lady. Wasema kwamba wewe unavaa OG ila wewe kisindano una maneno sana na maisha ya watu. Kila siku unamwandama huyu mwanamke, shida ni nini? Ana gari la thamani kubwa sana, kwa hiyo sidhani kama anashindwa kununua hivyo viatu. Alisema yeye anavaa hata kitu cha 3,000, ili mradi tu akienda akikuta kimempendeza basi anachukua, so msimpangie. Sasa mbona kimemkaa tu, kwani original ndo kitamfanyeje mguuni? Kwanza kiatu cha dola 700 cha nini wakati dola 50 tu vinafanana? Haina haja ya kutumia gharama zote hizo wakati unaweza kununua vitu ambavyo ni cheap na maisha yakawa sawa ukapendeza zaidi. Ustani kazi jamani, sisi huku tunavaa vitu vya 7,000 halafu vinatupendeza tu, tunapendeza kweli kweli. Mbona kapendeza tu jamani, mnataka nini tena? Shida iko wapi? Hata kama anavaa feki, muhimu yeye ni piskali kukushinda wewe, basi mwache tu apendeze. Wasi kwamba all in all anasukuma G-Wagon. Kwa hiyo wewe kama una wivu wako endelea kuwa na wivu. Wasi kwamba kwa hiyo kiatu changu nacho ni fake ama nilichonunua kwa Ladies Choice si kiatu. Wasi kwamba yani Mange una wivu wewe mwanamke, watu wanashindania maendeleo, watoto waende best schools, furaha ya moyo, afya, wewe uko kwa kiatu, sio eti anatembea peku. Zari will always be your nightmare, utaendelea kumuota siku zote. Yeah, shame on you. Wasi kwamba bana, cha muhimu anapendeze, anaweza akanunua hiyo OG tena akapendeza au asipendeze. Naomba Mungu nikija kuwa superstar dada wa taifa awe ashazeka hizi hekaheka, mimi kwa kweli siziwezi. Anakupangia maisha jinsi ya kuishi, kitu ambacho mimi kwa kweli siwezi. Nasema shame on you woman, you talk too much yet you can classless. Kuchamba watu kila siku wakati hata maisha wengine wanakuzidi mbali tu. Zari amesha move na sio level zako, endelea kupambana na hali zako wewe mpuzi. Kwa hiyo watu wanalipa hiyo app kuangalia hivi vitu.
Huu si ujinga. Wanasema kwamba mafala ambao hawajui Red Bottoms huwaga ni designer shoes za Christian Louboutin. Niliziona na rafiki yangu nikawa nimemwonyesha kuzitembelea akinyanyua wayo kabisa yani. Wanasema kwamba niligombana rafiki yangu kwa sababu ya kumwelewesha juu ya hivi viatu. Mange unaanza mchokoza bibi yetu, ataanza kutukana kiganda, mwisho wa siku ukose pa kukimbilia. Wanasema kwamba wabongo siku hizi mnapenda kula kwa mpalange. Kwa hiyo kwani hamjamalizanaga tu jamani wewe na Zari? Mbona kila mwaka nyie vita yenu haiishi? Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi, ni lini vita hii itaisha? Wanasema kwamba kwani nyie mnajuaga kama ni fake? Mbona mimi naona OG tu jamani, au mimi ndo sijuagi chochote kuhusiana na mambo ya fashion? Mimi naona amependeza, afu naona ni kitu OG kabisa tena kipya. Na anajua bongo hawajui fekelo na OG. Sasa hapo TZ watajuaje ni fake au si au ni OG? Wasi kwamba bora na shida iko wapi jamani? Wewe vya kwako vikiwa OG inatosha, mwache avae tu fake. Maisha mengine bana si ya kupangiana jinsi ya kuishi, ila sio mbaya maana Mange wewe naye unamwandama mtu mpaka inakuwa sio poa, unamwandama kwa maneno, lakini kapendeza, mimi namuona tu. Na we Mange au umezidi kwa kweli, ili mradi tu amependeza, hayo mengine sisi hayatuhusu. Unajua kuumbua sisi kama wabongo tumeshajua hiyo ni fake. Maskini wa Mungu yeye alituaminisha labda ni OG, akihisi hatujui chochote. Sasa kimemkuta, kimemkuta, kimemkuta. Basi atajua kwamba wewe ndio umefanya hayo mambo. Unasema kwamba sasa Mange, mbona unapenda sana kumwandama huyu dada? Wewe tatizo lako unapenda sana kufuatilia maisha ya wenzio, wakati wewe mwenyewe hata robo ya Zari the Boss Lady maisha yake huwezi kumfikia, ila kucha kutwa ni kumzungumzia tu Zari. Kwani Zari alikukoseaga nini? Labda kwa mfano tuanzie hapo tuweze kujua, huenda kuna sababu kubwa ambayo ilifanya hadi leo hii unamchukia Zari. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kushare kabisa. Unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati, unagusa maandishi kwa subscribe na tukia makingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi daily.